Naam, waligani mfaji wetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Nikumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye pengine ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi Fetty Media, nikwambie kuna mengi makubwa usiyofahamu hapa Fetty Media. So hakikisha unakaa na sisi sambamba kabisa kwa ajili ya kuendelea kupata mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na vitu vingine kede kede tutakuwa tunakuletea hapa Fetty Media. So cha msingi ni wewe kwenda moja kwa moja kwenye upande wa kusubscribe, subscribe na kutana on notification. Then ukishamaliza sasa unakaa na kutulia kusubiri kipi ni kipi ambacho tutakuwa tumekusogezea kwa siku hiyo husika. Lakini vivyo hivyo pia usisahau kumtumia link rafiki, jirani yoyote ambaye unaona ana deserve kupata mahabari makubwa moto moto old news za mjini, akapata kusubscribe na yeye akawa ni member wa Fetty Media. Mji umechangamka, mji una mambo mengi sana kwa sasa hivi. Siwezi nikaelezea yote, lakini kadri ya uwezo wangu nitakuwa napitia pitia kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea hapa town, hapa mjini. Bana, ndugu yetu Ibra na Harmonize tunaona design kama issue yao iko very serious. Licha ya kuanza kama utani, lakini inakoelekea ni kitu ambacho kinaweza kaja kuzua mtafaruki mkubwa sana kati yao. Kwa sababu walianza au ilianza kama kiki, lakini baada ya mtu mzima Harmonize kuja kufunguka na yeye kuzungumza ya kwake, issue imezidi kuwa kubwa zaidi. Maybe asinge kuja Harmonize kuzungumza ya moyoni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea yakimhusu ndugu yetu huyo Ibra au ya wao wawili, basi nadhani issue tungeendelea kuichukulia kama ni jokes, kama ni kitu cha kutafuta kiki tu, licha ya kwamba ndugu yetu Ibra alituaminisha sana na mpaka kuweka namba ya mchango kwa ajili ya kuomba kupata kuchangiwa. So ni vitu fulani ambavyo viko very serious kwa sasa na vimezidi kuumiza vichwa vya Watanzania wengi. Jamani, kwa nini mfike huku wasanii ambao mmetoka mkoa mmoja, mmesaidiana, lakini why mfike huku ambako mmefika, which is ni kubaya sana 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 sana. Bana, ndugu yetu Ibra leo pia naye akaja kufunguka makubwa zaidi ambayo alimfanya pia ndugu Konde ashindwe kukaa kimya baada ya kupewa madai design kama alikuwa anamfanyia vitu vibaya. Ndugu yetu huyo Ibra. Ibra ameandika hivi: sitokusifu roho mbaya wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana siamini kuona unaandikiwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni kioo au wewe ni kioo au vioo, akawa ameandika pale, ila chenye ukungu. Lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambana ninazo katika Konde, kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kaka yangu? Asante, maana hata ningeongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako lilishindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akamtagi pale Harmonize TZ. Sakata limezidi kuwa kubwa sana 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 sana, lakini kubwa zaidi watu wameendelea kushangazwa baada ya kuandika maneno makali kama hayo ya kuitwa chumbani na Harmonize, mara kutaka kufanyiwa kitu ambacho sicho, lakini yeye akawa ameepukana na huo mjaribu mkubwa ambao design kama Harmonize alitaka amlie vitu fulani hivi. Lakini kitu kingine pia amezungumza kwamba design kama Harmonize alikuwa anachangia kwa namna moja nyingine, sio ni uelewa wangu au ni uelewa wote, kwamba alikuwa anataka amtoe kafara mama mtu ili mradi basi mambo yao apate kwenda zaidi. So ni vitu fulani ambavyo ni vya kusikitisha kuona wawili hao ambao wametoka mbali, wamesaidiana kwa shida na raha, lakini mwisho wa siku anafikia sehemu ambayo sio nzuri. Licha kwamba amekaa na kuzungumza kwamba siwezi nikaja kuzungumza mabaya yako, sio na vitu gani gani, lakini kwa hili ambalo yeye ameliandika Na watu tumelisoma likimuhusu Harmonize kwamba alikuwa anamuita chumbani, alikuwa anamshauri kwamba sio amtoe kafara, maana ni vitu fulani ambavyo ni picha mbaya katika jamii. Ukiangalia Harmonize ni mtu ambaye kioo cha jamii, watu wengi wanaishi kuwa kama yeye, watu wengi wanahitaji kukaa karibu na yeye, lakini mwisho wa siku vitu kama hivi vinavyozidi kuendelea vinazidi kumchafulia status yake katika mziki wake, lakini vipi katika watu ambao walikuwa wanajiheshimu na kumuona kwamba pengine ni mtu ambaye anahitaji kuheshimiwa, wanaweza kuvunja heshima hiyo. Harmonize pia naye kukaa kimya, akaja kureply chini akaandika hivi: naongea kama Harmonize kwa sababu ndugu yetu Mwijaku alikuwa amemwomba choose choose, naomba usizungumze chochote, unajishushia heshima, unajishushia brand na vitu vingine kama hivyo. Akasema nope, I have to speak it kwa sababu nikikaa kimya inaweza ikawa ni vitu vikubwa zaidi ya mimi kama nikizungumza. Ameandika naongea kama Harmonize, sio lebo. Huyu dogo wangu nampenda sana. Nimepambana vita ya maisha yake, sipendi anavyonifanya nionekane mbaya. Nishakuwa hadi Video King kwa ajili tu ya kumthaminisha mtu na umakonde. Umeona? Yani alikuwa yuko ready kukaa Video King kwa sababu ya kumthaminisha mdogo wake, kwa sababu alikuwa anampenda, lakini kwa sababu ni ni homeboy wake, au anatoka sehemu moja, au ni mtu ambao ni kama ndugu fulani hivi. Umeona? Anaweza anakwambia unaweza ona sijatekeleza chochote. Yani amezungumza mengi pia na yeye kuonesha kwamba design gani au jinsi gani alivyokuwa amempambania ndugu yetu Ibra. Anakwambia unaweza ona sijawekeza chochote, ila tambua nilishawekeza kila lililo ndani ya uwezo wangu. Umeona? Utu na thamani yangu, kwa kuwa leo mdogo wangu unaniambia dunia kwamba mimi sina utu katika watu. Mimi ni kafiri kiasi hiki, licha ya kwamba sikupenda au licha kwamba nilikupendekeza na kukuona mdogo wangu kama yani ni vitu vingi sana. Lakini pia amesisitiza kwamba kutokana na ambayo anaendelea, basi ndugu yetu Ibra lazima apate kulipa zile pesa au bilioni 1 ambayo iko kwenye mkataba. Na ndio kitu ambacho pia ndugu yetu Mwijaku alikuwa amekizungumza kwamba wacha mkataba uongee, sio ninyi kujibizana, kwa sababu alisaini mkataba ni yeye mwenyewe, so why mambo mengine mwanze kuwafaidisha tu watu huko na vitu gani gani hivyo. Lakini pia licha ya ambao amekuwa akiendelea kushana maneno hapa na pale na watu wengi kuingilia hilo swala kama DJ Khalid, DJ fulani, DJ Asmani, naye kuliingilia kwa mkazo ule wenyewe. Lakini kulikuwa na watu ambao wamekaa na kuona kama haya mambo ambayo yanaendelea hayako serious, ni mambo ambayo pengine ya kutafuta kiki au mambo fulani ambayo ya kutaka kujibusti kufika sehemu fulani ambayo watu wengi watakuwa na concentrate kwao. Harmonize kaposti nini, Ibra kaposti nini, afu mwisho wa siku tukaona wako fine kabisa. Lakini pia kulikuwa na hatihati toka enzi kwamba ndugu yetu Ibra mwenyewe anajisimamia kazi zake, lakini ile Konde Gang baki kama jina tu pale. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea, au yanayozungumza pia yanaweza kawa na asilimia zake hapo kuhusiana na hayo ambayo yanazungumzika kwamba design kama anatakiwa atoke, lakini kutoka kwake inabidi lazima apate kulipa hiyo bilioni 1. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wamezidi kufuatilia sakata hilo zito, lakini pia kama Fetty Media tunazidi kufuatilia ili mdau wa Fetty Media upate kupata habari hizo kiundani zaidi, na wewe upate kujua yapi ambayo yanakuwa yanaendelea kuhusiana na sakata hilo. Nikushukuru sana kwa time hapa. Tukutane katika next news mahali hapa Fetty Media. We love you so much. Bye bye.